Kidogo, Methali 5 mstari wa 15 mpaka 19. Usikilize vizuri.
Mithali 5
Mstari wa 15.
mstari wa 15.
Ehe.
Unywe maji ya birika lako mwenyewe
Sikiliza wewe mwanandoa, unywe maji ya birika lako mwenyewe
na maji yenye kububujika katika kisima chako.
na maji yenye kububujika katika kisima chako. Haleluya. Si wanandoa mngenipiga makofi na vigelegele. Haleluya. Jamani, mwanamke wewe ni kisima cha maji ya bubujikayo. Halafu hayo maji ya bubujikayo sio ya mwingine, ni ya mume wako. Wewe hautakuwa wa mwingine tena, ni wa Leonard. Bwana Yesu asifiwe. Leonard, acha kudunda kifua, acha pressure. Umepata maji ya kisima chako mwenyewe. Usijinajisi najisi kukimbia kwenye malambo ukanywa na maji. Endelea mpendwa, kusomea. Ukanywa na maji ya maji yaliyo na minyoo na typhoid kibao. Akaya. Ehe.
Mstari wa 16.
Ndio.
Na chemichemi zako
Na chemichemi zako zisitawanyike mbali, na mito ya maji katika njia kuu.
zitawanyike mbali, na mito ya maji katika njia kuu
Wewe ni wa mapangani tu na barabarani kutafuta wama. Kijana, usijaribu hiyo.
yawe yako mwenyewe peke yako,
Awe wako mwenyewe huyu Flora peke yako, na Flora awe wako mwenyewe huyu nani? Leonard, wa kwako peke yako.
Wala si ya wageni pamoja na wewe.
Halafu sio wa wageni, amekuja rafiki yako, nikuachie ndugu yangu, mimi napenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Singelipepea hata na bendera jamani, hata mteule mkapepea, ni yako mwenyewe.
Baba Askofu, chemichemi yako ibarikiwe.
Eba. Alafu ukiyakiwa ya kwako mwenyewe, chemichemi yako inabarikiwa.
Baba Askofu, nawe umfurahie mke wa ujana wako.
Awe Leonard, sasa umfurahie mke wa ujana wako, usicheze naye mbali, huyu ndiye.
Baba Askofu, ni ayala apendaye na paa apendezaye,
Ehe. Ni kama nini? Ayara apendezaye
na paa apendezaye.
na paa apendezaye.
Maziwa yake ya kutosha siku zote.
Maziwa yake. Haleluya. Binti amechanika, ana matiti yake mawili ya kutoshe hayo, na watoto wenu mtakaowazaa. Watoto watanyonya tu kidogo watatoka, lakini baba ndio maziwa yako hayo. Haleluya. Sikiliza nikwambie, tumekosea mno. Nilitamani nije na mke wangu. Mimi huwa napenda kufungisha ndoa nikiwa na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe kabisa, kwa sababu hayo ninayoyasema anayafahamu, sio yawe ya kona kona. Leonard, usiwe na kona kona sasa, huyu mpaka kifo kitakapowatenganisha. Haujawahi kuchezewa, mara zote ulikuwa unaingia kwenye kanisa hili kama ulivyozoea. Eti mchungaji waliwahi kumchezea tena, lakini kwa leo umekuja kwa design nyingine, na kila mmoja anatamani kukuona. Mabrothers wanakuchezea na wewe unanyatia huko nyuma, ukijua leo ninakwenda kupata kitu chenye maana ambacho ni zaidi ya dhahabu. Sasa akutoshe. Bwana Yesu asifiwe. Akutoshe. Flora, akutoshe huyu. Mwingine akija hata kama amevaa na suti, suruali ya kufika tumboni, halafu mwambie we, shika adabu, mimi ninaye anayenitosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na chemichemi yako ibarikiwe. Agaya.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia haifichi, Mungu alijua. Wengine wanaficha ficha. Wewe. Tunaongea na wanandoa na mabinti, nyinyi mlioko hapa, msijichafue chafue. Tulieni kwa wazazi wenu kabisa. Hao wanawaambia wanawapenda, hao ni tamaa tupu, yamejaa tamaa, vichwa vyao network zilishaharibika. Sasa maneno ya Mungu haya ndiyo network iliyo sahihi. Usione mchele mchele kanisani, humo ndimo kuna neno lenye kukuweka wewe uwe na channel safi, utamleta hata aliye mbali. Sikilizeni mabinti na vijana, nimeona wakina mabrothers wengine wengi tu wanakalia kuchezea ndoa za wengine, halafu yeye anapogwa, hajiuliza hata network haikai tu vizuri, kwamba hivi mimi nilicheza ndoa ya fulani, kwa nini mimi nikupuliwe kupuliwe tu? Unapoambiwa tu nakupenda, unaanza kuuma na meno na makucha mpaka acha ushamba. Tulia katika nyumba ya Mungu. Kama ni mwimbaji, fanya huduma katika nyumba ya Mungu vizuri, wataletwa, watakuja tu tena kama sumaku. Nitashangaa Renard ukaingia kwenye marambo yaliyo na typhoid, yaliyo na hukwe, kasonono na kabambaru ziko. Binti, usijaribu, huyu akutoshe na ushibe moyo wako kwamba huyu peke yake, hakuna mwingine. Kweli ndoa ina mapito yake, usichanganyikiwe hata kama unapitia magumu. Sio mtoke baba, nataka nije nyumbani. Wewe sio wa huko, wameshakuaga sasa, wewe ni wa hapo, utoshwe na mume wako. Wala usimwambie matatizo ya ndoa yenu, baba, huko leo tumekwaruzana, tumegombana. No, utamfanya aogope huyu mzee kuja kula chakula nyumbani kwenu. Unanisikia? Flora, unanisikia kabisa? Yeye asikie kuja kula ugali tu. Akija hapa baba amefika, muhangaike. Akija baba mkwe wako, muhangaike. Mtunze watu wote wa pande zote, na hata wasio wa pande zenu waingiapo na kutoka, wakaribisheni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, si ndio? Mawifi kuanzia hata kama utakuta kitu chakula kidogo kiko nyumbani ukapikiwa, alafu ukaondoka ukaanza maneno, nani Leonard, nimefika nyumbani kwako, umeoa mwanamke gani huyu? Funga mdomo wako. Chochote ukikikuta wakikuhudumia utoshwe na hayo. Haleluya. Halafu useme umbarikiwe wa shemeji yangu wifi, ubarikiwe. Leonard mbarikiwe, usiondoke kupeleka maneno. Unajua wakina mama mara zote huwaga ndio wanarushwa madomo, si ndio? Pole sana. Na wewe ukirushiwa usianze kukusanya mabegi yako kwenda kwenu. Tulia, hapo ndipo kwako. Haleluya. Tumalizie kwa kitabu kamoja tu, halafu ninakwenda kufungisha ndoa. Tumalize. Wengine unajua Kiswahili ni cha ajabu ajabu, wanafikiri ni kama maruirui mengine. Marazi yawe safi, kitanda kiwe kitakatifu. Mama unavaa unalala kama dangu, Buku tano umefungasha we. Hayo unataka malazi hayo yawe safi kweli? Dishi lako limeyumba kama umeokota okota elimu nyingine hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Isaka akacheza na mke wake. Haleluya. Sasa Leonard, umepata kucheza naye.
Baba Askofu.
Tena usicheze gizani, cheza taa inawaka. Haleluya. Ushamba wa kuzima taa. Alafu ndipo unarudi kitandani, unaweka nguo pembeni, ndipo unaanza kuja kitandani. No. Dishi lako limeyumba. Kama ndugu zako au wazazi wako walikuwa wanafanya hayo, katika Kristo Yesu haipo hiyo. Amen. Haleluya. Haleluya. Unanisikia? Akaya